Tabora, karibu Toronto.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la mkoa wa Tabora la ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza mizinga ya kisasa ya nyuki, ikiwa ni sehemu ya kuinua na kukuza uzalishaji wa asali bora itakayoendelea kukidhi hitaji la soko la ushindani. Kauli hii imewekwa wazi na mkuu wa mkoa huu Balozi Batilda Salha Buriani wakati wa ufunguzi wa kiwanda cha kati cha kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki kilichopo wilaya ya Sikonge.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipokuja Tabora mwezi wa 10, pamoja na mambo mengine alituahidi kwamba atakwenda, tulivyomwambia tuna kiwanda cha asali, lakini changamoto ni mizinga, bei ya mizinga ni ghali sana. Ili tuwe na asali nyingi na yenye tija, tunahitaji tuwe na unafuu katika mizinga. Mheshimiwa Rais amekubali kutugharamia kiwanda cha kutengeneza mizinga ili bei ya mizinga ishuke kutoka 120,000 hadi kufika 40,000 au 50,000 kwa Rais Samia oye! Kwa hivyo mchakato wa manunuzi na kupata aina ya kiwanda kitakachofanyika inaendelea ili basi kazi hiyo iweze ikafanyika. Nashukuru sana. Chama kikuu ambacho kitasimamia vyama hivi vidogo vya msingi vya asali tutaipa kazi ya kusimamia kuhakikisha kwamba vyombo vinavyokwenda kwa warina asali vinakwenda vikiwa vipya, kuweka collection station maeneo ambayo watakwenda kuzichukua na kuweza kuzifikisha kiwandani. Mambo haya yote tutayafanya kisayansi zaidi ili kuhakikisha yanakuwa na tija.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa kiwanda hiki, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, aliyewakilishwa na naibu waziri wa wizara hii Exaudis Laoneka Kigahe, anaeleza namna mchakato wa uwekezaji huu ulivyofanyika pamoja na manufaa yake kwa ujumla.
Zangu, kwa muda mrefu wafugaji wa nyuki mmekosa masoko ya uhakika ya kuuzia mazao ya nyuki kwa maana ya asali na nta. Ujio wa kiwanda hiki, ndugu zangu, unaenda kuwa faraja kwenu kama wafugaji, lakini kama wana Tabora na hasa hapa Sikonge, kwani mtakuwa na uhakika wa soko la bidhaa zinazotokana na mazao ya nyuki. Ujenzi huu wa kiwanda cha kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki, Mfuko wa Misitu Tanzania uliopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ulifanya majadiliano na Halmashauri ya Wilaya Sikonge mnamo mwezi Mei mwaka 2020 ili kujenga kiwanda cha kati cha kuchakata mazao ya nyuki chenye thamani ya takribani milioni 757 laki tano themanini na tano elfu mia mbili na tisini, ambapo kati ya fedha hizo jumla milioni 462,537,843 na senti 50 ni fedha zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda husika na shilingi milioni 257,168,182 ni fedha zilizotumika kwa ajili ya ununuzi, usafirishaji na usimikaji wa mitambo ya kiwanda. Zangu, katika makubaliano hayo, Mfuko wa Misitu Tanzania ulikubali kutoa jumla ya milioni 719,706,000 na shilingi 25 na senti 50, wakati halmashauri ichangie au ichangia shilingi milioni 37,879,264 na senti 50. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki ulianza tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2020 na umekamilika tarehe 15, ulikamilika tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na mitambo hii, ndugu zangu, ilinunuliwa na kusimikwa kiwandani, ambayo kazi hiyo ilianza kufanyika kuanzia tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2022 na kukamilika tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022.
Kiwanda hiki chenye uwezo wa kuchakata tani 4 kwa siku ndio kiwanda kikubwa cha kati kwa mkoa wa Tabora, kikitanguliwa na viwanda viwili vidogo vilivyopo manispaa ya Tabora na kimoja wilayani Nzega. Mwekezaji wa kiwanda hiki Anthony Mwakipesile kutoka jijini Mbeya kupitia Ngonde Traders anaihakikishia serikali kuwa wapo tayari kuzalisha kwa ubora pamoja na nembo maalum itakayoutambulisha mkoa wa Tabora.
Ndugu mgeni rasmi, nakuhakikishia kwamba sisi kama wawekezaji kampuni ya Ngonde Traders Company Limited ni kwamba sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ufanisi mkubwa Wakati Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Tunaomba Mungu kwamba yasitokee majanga, na uzoefu wa kutosha kufanya shughuli, kwa sababu sio mara ya kwanza kufika mahali hapa, na naomba Mungu kwamba nisaidie kufikia hatua hiyo. Lakini kwa kadri Mungu atakavyotujalia mwakani au baada ya miaka 2, na Mungu atakapokujalia katika position hiyo ukiwepo, tunakuomba kwamba utakuja kufika mahali hapa mwakani au baada ya miaka 2 kushuhudia maendeleo ya hichi kiwanda, kwa sababu utalinganisha haya tunayoongea na matendo yenyewe ambayo yatatokea wakati kama huo. Katika hii asali ambayo tutazalisha katika hichi kiwanda, tutakuwa na brand ya kwetu ambayo brand itakuwa ni specific na kuonyesha kwamba hii asali inatoka wapi, kwa sababu asali inazalishwa katika wilaya ya Sikonge ni unique, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba inatoka kwenye misitu asili na asali yetu ni organic kwa asili. Na wakulima, naomba muelewe kwamba asali ya kwetu ni tofauti na asali zote, na ukisoma katika dokumenti mbalimbali za dunia asali ya kwetu ni nzuri.
Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za ufugaji nyuki mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge inakadiriwa kuwa na wafuga nyuki 5912 na mizinga 392,606, ambapo kati ya hiyo asilimia 94 ni mizinga ya kienyeji huku asilimia 6 ikiwa ni mizinga ya kisasa.
Asali kwa sasa itakuwa ni sehemu ya uchumi mkubwa inayokimbizana na tumbaku kwa wilaya ya Sikonge. Ukishindanisha kwa ladha, testi itashinda. Ukilinganisha nikotini na negative na shuga yake inashinda. Ukishindanisha hata ladha inashinda. Na kama unabisha we mwenye umri wa kwangu, kale vijiko viwili asubuhi na vijiko jioni, usizidishe dozi, utaona cha moto. Ukiona mlina asali amekuwa jangili, ni bahati mbaya, moto unaokoka nje, msha kapita kaungua, anamhurumia asiteseke. Mimi na washauri, tumieni kiwanda hiki kuwa soko la bidhaa nyingine za asali. Bidhaa za asali zipo, maziwa ya asali, ipo sumu ya asali, ipo polini ya asali, na liko zao lingine ambalo wenzangu Wanyamwezi wanaweza kulielewa, lakini halitumiki sana, yale matoto ya asali dada, yakikaangwa na chumvi na pilipili, wewe tunaweza tukauza watoto wa nyuki hapa tukapata pesa.
Kuzinduliwa kwa kiwanda hiki kunakwenda sambamba na uzinduzi wa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa zao hili la asali mkoani hapa, pamoja na kuunganishwa katika mfumo wa soko la bidhaa, yani TMX.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ili tufikie malengo ni lazima tukubaliane kwamba tutakuwa tunazalisha asali, lakini tutaipeleka kwenye kiwanda chetu kuichakata itoke katika ubora unaotakiwa. Jambo hili lina kadhia, ni tofauti na kwamba nimechukua, nimekata, nimeuza. Ni kweli utauza kwa shilingi 6,000, utauza kwa shilingi 5,000, mwenzako anaenda kufanya kazi ndogo tu ambayo ungeweza kuivumilia kupitia kiwanda tulichonacho ukapata 10,000 au 12,000 au hata zaidi. Lakini mfumo huu unatuletea utaratibu ambapo fedha hizi utazipata mapema, lakini wewe utapata fedha ambayo ina tija iliyoko sokoni na sio kumuuzia mtu ambaye baadaye yeye ndio anaenda kunufaika na wewe ukibaki umepata sehemu ndogo wakati umefanya kazi kubwa.
Uwepo wa kiwanda hiki ni matokeo ya kongamano la uwekezaji lililofanyika mkoani hapa Novemba 2018. Wafugaji wa eneo hili Sara Mgombozi na Juma Athmani hawakuishiwa neno kwa hiki kinachoendelea.
Ujio wa kiwanda hiki utatusaidia sana sisi wafugaji nyuki, kwa sababu tulikuwa hatuna soko la uhakika. Kwa sasa hivi tuna imani tumekuwa na soko la uhakika. Matarajio yetu ni kuleta mazao hapa kiwandani.
Neno langu la wafuga nyuki, mimi niseme kwamba twendeni tukafuge nyuki porini, tukafuge nyuki, kwani sasa ni fursa ya uchumi wa fedha sasa kwa wafuga nyuki.
Vikundi mbalimbali vya wafuga nyuki, vikundi vya burudani na sanaa na wananchi wote pamoja na watumishi wote wa serikali ambao sijawataja kwenda.
Kabla ya hapo hali ilikuwa ni tete, kwa sababu tulikuwa tunauza soko huria, kila mmoja alikuwa anauza kwa rejareja, yani kwa mtu ambaye anayempata.
Yes. Ndugu wananchi, tunaomba msiondoke tafadhali.
Takwimu zinaonyesha kuwa wilaya ya Sikonge ina uwezo wa kuzalisha tani 6,000 kwa mwaka, lakini kwa sasa uzalishaji ni tani 2,000 kutoka kwa vikundi 50 na vyama 8 vya ushirika wa ufugaji nyuki. Mkazo mkubwa kwa sasa ni kuhakikisha uzalishaji unaongezeka ili kufanya kiwanda hiki kujiendesha kibiashara katika mzunguko wa msimu wote wa uvunaji wa asali.
Kama nilivyosema, mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa na wa kimkakati Tanzania, na upo katikati ya nchi pia kama ambavyo lipo Dodoma. Maana yake Tabora sasa ile ambayo sote tunaitamani tutaiota Toronto ya Afrika inaenda kukamilika. Kwa hiyo tukae mkao wa kula wana Tabora. Sasa tumeanza na ufugaji nyuki, lakini na maeneo mengine ambayo tuna fursa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba kiwanda hiki cha kusindika na kufungasha Mazao ya nyuki hapa Sikonge Tabora kimezinduliwa rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tabora, bariki Sikonge na kiwanda hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.